Kueleza na kufundisha dhana ya harakati za Kiislamu, kwa maana jitihada za kupeleka mbele Uislamu hatua kwa hatua kwa kuzingatia misingi ya sheria. Leo tuzungumzie msaada kwa subira na kwa sala. Msaada kwa subira na kwa sala, kwa maana ni kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia mbili kubwa. Njia ya kwanza kuwa na subira, na njia ya pili ni kwa njia ya sala. Nikisema hivyo nina maana kwamba wanadamu kwa ujumla wetu tuna matatizo ya namna mbalimbali ambayo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Haiwezekani mwanadamu akakosa matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo haya ameyaweka katika anwani ya mtihani, kwa maana tunayo mitihani mbalimbali tunayoipata, lakini katika maisha ya kawaida hatuite mitihani, tunayaita matatizo mbalimbali yanayowakumba wanadamu, watoto kwa wakubwa, wazee kwa wadogo, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee na hali kadhalika katika sura namna hiyo. Kwa hivyo matatizo yako, matatizo ya kujitakia, yako matatizo yanayotokana na mtu mwenyewe, sawa na kuyasema matatizo ya kujitakia. Lakini eneo la pili, yako matatizo ya kufanyiwa na wengine, yako matatizo ya kufanyiwa na wengine. Yote kwa ujumla wake yanabaki kuwa ni matatizo, yale ya kujitakia na yale ya kufanyiwa wengine na mwingine, yote yanabaki kuwa ni matatizo, na ikiwa ni matatizo lazima yashughulikiwe na yaondolewe. Tunatumia kuondoa matatizo kwa njia gani? Kutatua matatizo kwa njia isiyo sahihi. Kutatua matatizo kwa njia isiyo sahihi. Kwa kawaida, jambo likishakuwa tatizo hutafsiriwa ni jambo la dharura lililomkuta mtu, hutafsiriwa kuwa ni jambo la dharura lililomkuta mtu, na siku zote dharura huwa inamlazimu mtu kushughulikia kwa mujibu wa dharura, kama vile watu wa usuli wanavyosema ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura huhalalisha yaliyokatazwa. Lakini matatizo ya kimaisha, kwa sababu ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezi kuwa ni dharura zinazohalalisha kile kilichokatazwa, lakini ziko dharura maalum zinazoweza kumlazimisha mwanadamu kuacha yaliyotakiwa, kama dharura inayoruhusu mtu kupunguza swala, kama udhuru na dharura inayomfanya mtu kuchanganya sala. Hizi ni dharura na nyudhuru ambazo sheria inakupa option, inakupa njia ya kufanya baada ya kupata tatizo la namna hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Baqara anasema wasta'inu bisabri wassalati wa innaha lakabiratun illa 'ala alkhashi'in. Wasta'inu bisabri wassalat, wasta'inu, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, jisaidieni kutokana na matatizo mnayoyapata. Bisabri, kwanza kwa kuwa na subira, wassalati, na kwa kusali. Wa innaha, na hakika hayo, la kabiratun, ni makubwa mno, illa ala alkhashiin, isipokuwa sio makubwa kwa watu wanaomhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa watu wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa msemo huu ni kwamba anatambua mwanadamu anayo matatizo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha namna ya kukabiliana na matatizo hayo. Yako matatizo ambayo unaweza kuyatatua mwenyewe na yako matatizo ambayo unatakiwa kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuomba msaada kwa wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwa kusema wasta'inu bisabri wassalah, jisaidieni katika kutatua matatizo mlionayo kwa kusubiri na kwa kusali. Kusubiri ni kupatwa na tatizo, kulikubali tatizo hilo kuwa limekupata na kuamini kwako sio mkosi, isipokuwa ni mtihani amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upange njia na taratibu za kukabiliana na tatizo hilo bila ya kuvunja sheria. Kawaida watu wengi hujaribu kutatua matatizo kwa kuvunja sheria. Kwa mfano, mtu mwenye matatizo ya fedha au masikini akakubali kuingia kwenye mkopo wa riba katika anwani ya kwamba anataka kutatua Tatizo la umasikini alionao, amelazimika kufanya mkopo wa riba ili atatue tatizo la umasikini alionao, ili atatue tatizo la mtaji alionao. Akasahau kwamba hicho anachokifanya, badala ya kuwa ametafuta msaada, ameongeza tatizo na kulifanya kuwa kubwa zaidi kuliko umasikini uliokuwa nao awali, kwa sababu riba ni mzigo wa pili baada ya umasikini alionao mtu. Kwa hivyo hilo ni jambo la msingi tunalosema, ndicho hicho tunachokisema, kutatua tatizo kwa njia zisizo sahihi. Wasemaji wanasema hivi: fala yakhafanna ahadun illa dhanba, fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asiogope mtu chochote duniani, mtu yoyote asiogope jambo lolote. Jambo kubwa mwanadamu anatakiwa kuliogopa. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asihofie Mwenyezi Mungu, asihofie mwanadamu chochote isipokuwa ahofie kosa lake. Hofia kufanya makosa katika jambo hilo, ndio jambo baya zaidi, na ndilo unatakiwa kuliwekea msimamo mkubwa sana, kwamba usije ukachelea, kuna watu watakuonea kijicho. Wewe hofu kujenga mazingira ya mtu kukuonea kijicho. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asiogope mtu yeyote isipokuwa aogope kosa lake. Hili linamtaka kila mwanadamu awe makini katika kufanya jambo lote analotaka kulifanya. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akashauri kwamba katika chochote unataka kufanya, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, usisimame kulifanya jambo huna maarifa nalo. Usisimame kulifanya jambo lolote ambalo huna maarifa nalo. Inna sama wal basara kana ulaika mas'ula, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimame kulifanya jambo lolote usilo na maarifa nalo, hilo ni kosa. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asiogope mtu yoyote isipokuwa kosa lake. Miongoni mwa kosa ni mtu kufanya jambo asilo na ujuzi nalo, alafu akategemea atalikamilisha. Maana yake kulifanya jambo nje ya ujuzi, umejiandaa jambo hilo likushinde, na likisha kushinda hilo jambo, maana yake utakuwa umepoteza muda wako, umepoteza rasilimali zako, umepoteza na mambo kadhaa yatakayokuwa ndani, na pengine utakuwa umeliharibu hilo jambo kwa namna itakavyokuwa. Kwa hivyo ile jambo limeharibika nini? Limeharibisha kwa kosa lako. Hilo jambo limeharibika kwa sababu ya kosa lako. Kosa lako, hilo jambo ulikuwa hulijui na ukawa tayari kulifanya jambo pamoja na kuwa hulijui. Haya ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, usilifanye jambo ambalo huna ujuzi nalo. Wasemaji wanasema fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asihofie mwanadamu chochote isipokuwa hofu yake iwe kwenye kutenda yeye kosa. Alhamdulillah, kuna watu wanajaribu kuyamaliza matatizo yao kwa kufanya makosa ya kuyatatua matatizo hayo. Kwa mfano, kuna mtu ana matatizo anafikiri akilewa upombe ile na ulevi utamfanya matatizo yale yampite hewani. Hapana, kulewa hakufanyi matatizo yaondoke, isipokuwa kuna kusahaulisha kuyatazama uzito wa matatizo, bali kulewa kuna yakuza matatizo hayo, kwa sababu utayatazama kwa jicho la ulevi, hutoyapa uzito unaotakiwa, hutoyashughulikia kwa wakati, na utakuwa kama umeyapuuza. Na matatizo hayamaliziki kwa kupuuzwa, wala hayamaliziki kwa kutofanyiwa jambo la muhimu linalotakiwa kufanyika. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asifanye mtu, asiogope mtu chochote ila aogope kosa lake. Kwa hivyo usitatue matatizo yako kwa kuamua kulewa. Ukilewa ukaamua basi wakati wa kulewa mimi itakuwa matatizo yamenipita pembeni, sina habari nayo kabisa, hilo ni kufanya ni kosa kubwa sana. Au kufanya shirki. Kuna mtu anayo matatizo akaona njia ya tatizo basi ni kutafuta dawa, ni kutafuta miujiza, ni kufanya shirki itakayomwezesha hilo jambo likaondoka. Manake anajaribu kutatua tatizo kwa njia zisizo sahihi. Hilo jambo huwa haliondoki. Hilo jambo haliondoki kwa sababu yako mambo kadhaa yanayofanyika na wanadamu wanafanya mambo mengi sana ya makosa. Kwa mfano, yako makosa, matatizo ya kishaitani, yako matatizo ya kishaitani, yako matatizo ya kiibilisi. Tufahamu kwamba Ibilisi yupo katika kazi ya kuwapotosha wanadamu, na Ibilisi yupo katika kazi ya kuwapotosha kila aliye mwema.
Miongoni mwa njia anazozitumia kuwapotosha walio mema ni kuwaaminisha wanayo matatizo, ni kuwaaminisha wanayo matatizo na kuwajengea mazingira ya kwamba wanayo matatizo. Wakishaamini wanayo matatizo, akawajengea mazingira ya kuwaonyesha njia ya kuondokana na matatizo hayo. Wakimfuata katika sura hiyo, wanakuwa wamemfuata sheitani, lakini ukweli tatizo halisi wanakuwa bado hawajaondokana nalo, isipokuwa wanakuwa wameongeza tatizo lingine juu ya tatizo walilonalo. Ndio maana Qur'ani inasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa kukumbuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatma'innul qulub, nyoyo za wanadamu hupata utulivu, nyoyo za wanadamu huondokewa na matatizo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa kukumbuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatma'innul qulub, nafsi huondokana na matatizo, nyoyo huondokana na matatizo, na nafsi na nyoyo hupata utulivu mkubwa kwa kuzingatia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza nini katika kile unachokifanya. Bado naendelea, fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asifanye makosa mtu yoyote akaogopa kitu. Kitu kikubwa unachotakiwa mwanaharakati kukiogopa ni kosa unaloweza kulifanya. Kuna mambo ambayo yanahitaji kufanyika kwa wakati. Ukizembea kulifanya jambo kwa wakati, wakati wake ukapita, hilo litakuwa sio tatizo la hilo jambo, tatizo litakuwa ni lako wewe, kosa la kutofanya, la kuzingatia wakati. Kwa mfano, kuna watu wanafanya matatizo kwenye mambo ya kilimo. Hawalimi kwa wakati, hawapandi kwa wakati, hawaweki mbolea kwa wakati, hawapalii kwa wakati. Haya yote ni makosa anayofanya mtendaji. Matokeo ya kazi yake yanapoharibika, wanafalsafa wanasema fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asiogope mtu chochote kile isipokuwa aogope kosa lake. Hili ni jambo kubwa sana la kuzingatia mwanaharakati. Hakikisha kila unalolifanya kwanza uwe umelipanga, kama Qur'ani inavyosema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila unachokiona khalaqnahu biqadari, tumekiumba kwa mipango, tumekiunga kwa malengo. Ili usifanye makosa, ili usikosee, panga jambo lako, liwekee lengo. Lengo litakulazimisha kuchukua hatua sahihi zitakazokusaidia kufika katika lengo lako. Lengo litakulazimika kuwa na njia, jambo gani unatakiwa kuwa nalo mwanzoni ili uweze kufikia katika lengo lako. Hilo litakuwa ni kurekebisha kosa lako kwanza, kwa kujua nini unachotaka kufanya, nini utahitajika kuwa nacho, kipi kitakuwa kikwazo kitakachokuzuia, njia gani utaitumia kuepuka kikwazo hicho, na namna gani utajua nimefikia lengo langu au haujafikia. Kwa sababu usipofanya lengo, usipopanga njia, utakuwa umepata hasara, kama aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqa bighairi dalilin dhalla, man salaka tariqan bighairi dalilin dhalla, mwenye kupita safari yoyote, mwenye kupita njia yoyote hana maelekezo ya njia hiyo, kinachotegemewa ni kupotea. Hili litakuwa ni kosa lako. Umejiandaa safari ya kwenda mahali usipopajua, hukutaka kuuliza, hukutaka maelekezo. Hili linarudi katika ule usemi niliosema, fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asiogope mtu yoyote isipokuwa aogope kosa lake kwanza. Hili ni jambo la msingi sana. Inawezekana mmepishana na mwenzio kwenye fikra na mawazo, usije ukaharibu kwa kufanya maamuzi bila ya kuzingatia taratibu. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asihofie mtu isipokuwa ahofie kosa lake. Allah subhanahu wa ta'ala anawashauri kila watu waliokosana wanatakiwa waatbi'i as-sayyi'atan alhasanata tamhuha, waatbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiza baya uliolifanya, fuatiza baada ya baya uliolifanya, fuatiza jambo zuri, jambo zuri litafuta lile jambo baya. Kwa mfano, mmekosana na mwenzio katika kauli, mmekosana na mwenzio katika biashara, mmekosana na mwenzio katika makubaliano fulani. Kumbuka haraka sana kumwambia mwenzako samahani.
Kumbuka kusema samahani ni neno dogo sana, lakini ili samahani litafuta tatizo lililojitokeza baina yako na mwenzio. Mtarudi square one kuanza kulipanga jambo lile lile kwa maelewano mazuri, na huyo uliyomkosea atakuwa yuko radhi, karidhika kuendelea kushirikiana na wewe baada ya wewe kutoa tamko la wazi la kumwomba samahani kwa jambo lililotokea. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asihofie mtu jambo jingine, asihofie mtu kukosana na rafiki yake, asihofie mwenzie ukorofi wa rafiki yake, asihofie mwenzie umbali aliyopo rafiki yake, ahofie kosa anaweza kulifanya kwa rafiki yake. Hilo ndilo linaloweza kuvunja urafiki baina yao. Lakini pia kupuuza ukweli. Yako makosa yanayofanywa na wanadamu, kupuuza ukweli. Kupuuza ukweli ni kwamba unalo tatizo ukajidanganya, ukajipa udhuru usiokuwa na sheria wala udhuru usiokubalika, ni kutoukubali ukweli. Sisi wanadamu tuna madhaifu yetu namna mbalimbali. Lazima ukubali udhaifu wako, ujue udhaifu wako, ujue nguvu zako, lakini uwe tayari kwa udhaifu ulionayo kumpa mwingine ajazie katika udhaifu wako. Lakini ukiamini unajua kila kitu, Qur'ani inasema wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa maarifa isipokuwa mmepewa maarifa kidogo sana. Lazima ukubali wapo wanaojua kuliko wewe, wapo wanaojua lile unaloweza kulihitaji, la wanaojua mengi kuliko unayojua wewe. Na tufahamu kwamba mwanadamu hajitoshelezi yeye kwa kila jambo. Huwezi kuwa wewe fundi seremala, wewe ukawa fundi umeme, wewe ukawa fundi mwashi, wewe ukawa fundi mhunzi, wewe ukawa dereva, wewe ukawa kondakta, wewe ukawa daktari. Hapana, mwanadamu kazi zake ni za kupokezana. Sasa ni lazima ukubali kwamba wako watu wanaweza kuchangia katika eneo lako na eneo lako likafanyika vizuri, ili umpe kila mtu nafasi yake kwa wakati wake kulifanya jambo likamilike. Usije ukadharau ukweli wa kwamba wako watu ambao wangeweza kujazia eneo lako, ukiamini wewe unaweza kufanya kila kitu. Yako matatizo yanayofanywa na wanadamu kwa sababu ya kupuuza ukweli. Tusipuuze ukweli, kama wanavyosema wasemaji, la tahtakiranna shay'an mahma kana saghiri, usikidharau kitu chochote, mahma kana saghiri, sura kitakavyokuwa kidogo. Likulli shay'in mazia, kila kitu katika ulimwengu huu kina kazi yake. Usije ukamdharau mtu yoyote ule kwa chochote kile, kwa sababu kila mtu kaumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa na umuhimu wake. Inawezekana una mali nyingi sana, lakini ungehitaji dalali tu wa kuzitangaza mali zako, kwa sababu huwezi kuhangaika kuzitangaza mwenyewe. Unaweza kuwa na utajiri mkubwa sana, lakini unahitaji askari wa kulinda mali hiyo tu, huwezi kuwa tena wewe mlinzi wa mali hiyo. Kwa hivyo la tahtakiranna shay'an, usidharau chochote, usimdharau yeyote. Likulli shay'in mazia, kila kitu kina umuhimu wake na kila kitu kina nafasi yake. Ni wajibu mkubwa wa kuheshimu ukweli au kutopuuza ukweli. Ukweli unapojitokeza hutakiwi kuupuuza. Hili ni jambo la msingi ambalo mwanadamu anatakiwa azingatie. Kuna jambo lingine, hakika ya matatizo. Hakika ya matatizo yanaweza kuwa yanatokana na uzembe wa mtu, kama Qur'ani inavyosema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ubaya na matatizo yameingia, yameenea, yamezagaa bara na baharini. Bima kasabati aidi nnas, haya ni matunda ya kazi wanazozifanya watu kwa mikono yao. Liudhiqahumullah, Mwenyezi Mungu ameacha matokeo ya hayo wanaoyafanya yatoe matunda, laallahum yarjiun, inawezekana watapata fursa ya kujirudi, wanaweza kupata fursa ya kujifundisha. Unapopata matatizo sio kipimo chake wewe ni mjinga, hapana. Kupata matatizo ni kipimo cha kukufanya uwe na tabia ya kujirudi, uwe una tabia ya kujikagua, uwe uamini wewe sio mkamilifu, wewe sio mkamilifu, uliwahitaji wengine katika kufanya ukamilifu wako. Lakini kupata tatizo ni alati ya kukufanya uwe makini katika kufanya jambo unalotaka kulifanya. Kwa hivyo hiyo inawezekana ikawa ni tatizo linatokana na uzembe wa muhusika. Uzembe wa muhusika, jambo halijui akaamua kulifanya, jambo kajisahau ameamua kulifanya, jambo sio eneo lake akaamua kulifanya. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asichelee mtu kosa la namna yote isipokuwa achelee kosa analoweza kulifanya yeye mwenyewe. Na sisi tunakuwa na kawaida ya kutupa lawama. Kuna fulani Wala Waislamu wanatupa dongo kwa kusema makafiri wanatufanyia kitu hichi, makafiri wanasema Waislamu wanatufanyia kitu hichi. Hapana, usitupe lawama kumtupia lawama mtu mwingine. Lawama ya kwanza itupe katika nafsi yako. Je, yote unayotakiwa kuyafanya umeyafanya kwa wakati? Umeyafanya kwa uhakika? Utaondoa tatizo lako kwa kuhakikisha mambo ya msingi uliotakiwa kuyafanya umeyatimiza kwa wakati, tena kwa hakika, bila ya kuzembea. Hilo litakuwa ni jambo la kweli na jambo la msingi la kuendea matatizo ambayo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotufahamisha. Wastainu bisabri wasala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusubiri na kwa kusali. Na Qur'ani pia na mfundisho ya Mtume Muhammad yakatuonyesha namna ya kutatua matatizo mbalimbali. Kwa mfano, tunayo katika dini salatul haja, salatul istikhara, salatul istisqa, salatul khawf. Hizi zote ni sala za kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itambulike kwamba mwanadamu anapokuwa katika sala, maana yake yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya tatizo lolote litakalopata, liwasilishe tatizo hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitakachofuata baada ya hapo ni kwamba ikiwa una hakika tatizo langu na kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili jambo hili litakulazimisha kwanza kuangalia, je, mimi sina kasoro yoyote katika tatizo hili mpaka namwambia Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni tatizo linahitaji kuomba msaada au linahitaji kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu ametufundisha kwa kusema hivi, mkitaka kuomba msamaha vizuri kwa Mwenyezi Mungu semeni hivi: Rabbana, Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi kwanza, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kama una tatizo la kumwombea msamaha ndugu yako, baba yako, mkeo, mumeo, rafiki yako, Allah anakushauri Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kumwombea msamaha huyo, anza kujikagua wewe, uko sawa sawa? Ili uwe sawa sawa, na kama kuondoka shaka ya kwamba niko sawa au siko sawa, anza kwa kumwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu naomba tusamehe sisi kwanza, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, agizo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linawafikiana na nilichokwambia mwanzoni, fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asihofie mtu yoyote duniani, ahofie kwanza kosa lake. Jitahidi kufanya sahihi kila wakati. Ukishakosea wewe, huwezi kuzuia matunda ya kosa lako kukufikia. Ukishafanya sawa wewe, huwezi kuzuia matunda ya usawa uliofanya kukufikia. Hakikisha unadhibiti makosa kwa kudhibiti makosa yako wewe. Hakikisha unadhibiti watu wengine wasikufanyie vibaya kwa wewe kuanza kufanya vizuri. Kama wanavyosema wasemaji, asharifu man sharafa nafsahu, asharifu man sharafa nafsahu, mtukufu ni yule anayejitukuza mwenyewe. Hujitukuzi mwenyewe kwa kujisifia, hapana. Ukitaka watu wa kuheshimu, rekebisha kosa lako wewe, anza kujiheshimu wewe mwenyewe. Usifanye mambo yatakayokuondolea heshima wewe mwenyewe. Asharifu man sharafa nafsa, sharifu ni yule anayetukuza nafsi yake. Anza kuangalia kasoro yako wewe mwenyewe. Ukikutwa barabarani unajisaidia wima barabarani, maana yake atakayekwambia mtu huyu mshenzi, usimlaumu anayekuita mshenzi, laumu kosa lako la kujisaidia barabarani wima bila ya kuchukua tahadhari, mahali ambapo sio choo. Fala yakhafanna ahadun illa dhanba, asiogope mtu chochote, ogopa kosa lako. Na siku zote unapotambua unao udhaifu, jambo jepesi sana ni kumwambia mwenzio samahani, kama anavyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnapotaka kuomba msamaha kwa wengine, anzeni kuomba msamaha ninyi. Ndugu zangu Waislamu, wanaharakati tumekuwa tukikwama kwa mambo mengi sana, na bahati mbaya tumekuwa tukirusha lawama kuwapelekea watu wengine, tukasahau makosa tunayoyafanya sisi wenyewe. Kuna watu wanafanya jambo la dini wakalifanya kwa utaratibu usiokuwa wa dini na wakataka matokeo ya dini yatokee. Hapana, ukitaka kulifanya jambo la dini, wajibu wako kwanza ni kulijua jambo hilo la dini linafanyikaje, na hilo jambo unalolifanya liko sawasawa katika dini. Ikiwa huelewi kabisa, Qur'ani ina ushauri wa wazi kwa kuambia fasalu ahla dhikri, kawaulize wanaojua, in kuntum la ta'lamun, ikiwa ninyi hamjui. Ndugu zangu, mwanaharakati mwenzangu, Ningependa nikufahamishe na nikukumbushe siku ya leo kwamba msaada kwa subira na kwa sala, msaada kwa subira na kwa sala, kwa maana takeni msaada kwa kusubiri na kwa kusali. Takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupokea kila tatizo linalokujieni, lipokeeni katika misingi ya subira. Msikurupuke kuliendea tatizo, msikurupuke kulishughulikia tatizo, lipokee kwa misingi ya subira ili uangalie wapi linatokea, sababu yake ni ipi, na uweze kulishughulikia kwa namna inayofaa. Ukikosa subira, maana yake utakurupuka, utaliendea jambo ndivyo sivyo, na inawezekana tatizo hilo ukalifanya kuwa kubwa zaidi au ukaongeza tatizo kuliko hilo ulionao. Wasalati, na kwa kusali, kama unachoona unatuambia tutataka msaada Mwenyezi Mungu kwa sala, kwa maana tunazo sala mbalimbali za kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu, tuna sala mbalimbali za kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna sala mbalimbali za kuomba mvua. Lakini tafsiri nyingine ya neno sala, ad-dua. Takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusubiri na kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ad'uni astajib lakum, niombeni nitajibu maombi yenu, niombeni nitajibu maombi yenu. Na mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, fa inni qarib, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya mtu yeyote anaponiomba. Sharti falyastajibu li, waitikie wito wangu, wanijibu mimi kwanza nilichowapelekea. Maana yake waniamini, wawe na subira, walipokee jambo kwa namna inayotakiwa. Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun, wanijibu, waitikie maelekezo yangu, waniamini ninachowaambia kwamba kiko sawasawa, ili wapate kuongokewa kwa yale wanayotakiwa. Siku zote haturekebishi kosa kwa kufanya kosa jingine, tunarekebisha kosa kwa kufanya jambo lililo sawasawa. Haturekebishi kosa kwa kufanya kosa jingine, tunarekebisha kosa kwa kufanya jambo la sawasawa. Ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastainu bisabri wassala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali. Wa innaha, hakika hilo la kabira, ni jambo kubwa sana, illa ala alkhashiin, si jambo kubwa sana kwa watu wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena kukwambia mwanaharakati, tunayo matatizo mengi sana kama wanadamu. Yako matatizo tunayoitengenezea sisi wenyewe. Kwa mfano, kufanya jambo linalohitaji ujuzi bila ya kuwa na ujuzi, hilo ni kosa ambalo litafanya jambo hilo lishindikane. Kutopanga mambo ili mipango itulazimishe kujua nini tunatakiwa kuanza nacho na kipi tunatakiwa kumalizia nacho. Kutopanga jambo kuna kufanya jambo ulipeleke ndivyo sivyo, la mwanzo likawa la mwisho, la mwisho likawa la mwanzo, ukaliziwia mwenyewe jambo lako kukamilika kwa sababu tu hukulipanga mwanzoni wala hukuweka lengo. Ukiweka lengo litakusaidia lengo lako kujua umefikia au hujafikia, na lengo litakulazimisha kutafuta njia sahihi zitakazokuwezesha kulifikia katika lengo lako. Hiyo ni njia ya kutaka msaada ya kutatua tatizo ulilonalo kwa kuzingatia ukweli. Na siku zote tunasema tusitafute visingizio. Usiamue kwamba una matatizo mengi yamekuzonga kichwa ukaamua kulewa. Ukiamini kulewa utafanya matatizo uyasahau. Inawezekana ukayasahau kweli wakati wa kulewa, lakini pombe itakapokwisha tatizo litakuwa liko pale pale, bali litaongezeka tatizo. Litaongezeka tatizo la gharama ulizozifanya katika ulevi, pengine zingetumika kutatua sehemu ya tatizo ulilokuwa nalo, na wewe umeingiza ulevi. Lakini pia kwa kufahamu, wakati wa ulevi mwanadamu akili yake imesita kufanya kazi sawasawa. Upo uwezekano akaingia mchafuko na watu kwa sababu tu akili yake haiko sawasawa, akajikuta zaidi ya tatizo alionalo alitegemea atalisahau, akapata tatizo kubwa lingine lililokuwa zao la kukorofishana na watu wengine kwa sababu alikuwa amelewa. Napenda kuwakumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wastainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun, hilo la kusubiri na kusali ni kubwa, illa ala alkhashiin, si kubwa kwa watu wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yadhunnuna, ambao wanahakika Annahum mulaqu rabbihim, watakutana Mola wao siku moja, wa annahum ilaihi rajiun, na kwamba wao kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yatakuwa marejeo yenu. Niseme kama tunavyoambizana katika uwanja wa harakati, maneno mazuri ni machache ni kuelekeza. Nikikupenda like, share, leta komenti zako ili tuone ni kitu gani ambacho mwanaharakati ungelipenda tukifahamu, tukijadili kwa pamoja, tukizungumza kwa pamoja, tupate kuupeleka mbele Uislamu wetu na maisha yetu bila ya kuvunja sheria na kwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.